Hawa kuelekea siku ya tarehe 25 kwenye mchezo wao dhidi ya Tabora United watakabidhiwa ubingwa wao wa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Na ndipo na Mbogo, mwimbaji wa ngoma za Young Africans. Nakumbuka alishaimba Mudathir, Muda Day, akaimba Gamondi, kaimba nyimbo nyingi, lakini safari hii wanasema umu chukuna nini?
Wananchi humu tu, wananchi humu tu.
Umu tu. Ina maana gani?
Hii bwana ni msemo ambao wa kibingwa. Mabingwa tunakuwa na misemo ya kibingwa. Wananchi
Umu tu.
wananchi
Umu tu.
Ndo maana yake hiyo. Ukisikia wananchi humu tu.
Ilichukua muda gani kuandika ngoma kali kama Young Africans?
Dakika 4. Dakika 4.
Upangilie ile mashairi.
Dakika 4. Dakika 4.
Hebu imbe kwanza, hapo shabiki anayekutazama sasa hivi atajua ilikuwa ngoma dakika 4 ama Mbogo anatupanga.
Oya we balatu. Golini kuna Diarra. Wananchi!
Umu tu.
Wananchi!
Umu tu.
Balatu. Golini kuna Diarra. Ila mtoto msheli akianzaga balatu.
Balaa tupu.
Balatu. Hapa kuna kibabag. Kule kibona Shomali lakini jeshi balatu.
Balaa tupu.
Balatu. Jobu ndo kisiki. Ukuta Bakari Nondo lakini baka ndo apitiki.
Balaa tupu.
Balatu. Kati na nungu nungu. Nshuti ya shekani golikipa mtamzika bungu.
Balaa tupu.
Tumesajili majembe wao wamesajili laini. Oya kuja kushtuka wanangu Hapa naomba kalili hapa.
ubingwa wa 30.
Tumesajili majembe wao
wamesajili laini.
Oya kuja kushtuka wanangu Humu tu.
ubingwa wa 30.
Humu tu. Wananchi humu tu. Cheza humu tu. Ruka humu tu. Wananchi humu tu. Eh bana, kama una tumbo hauna kiuno, kitambi kitafaa. Humu tu. Humu tu. Kama una kiuno kitambi kitatusaidia. Yes, ndio.
Ngoma kali sana. Hongera kwa ngoma kali, na kila siku umekuwa ukitoa ngoma kali na ngoma zako zinaenda viral. Ni fahari kiasi gani unajisikia kuona wananchi wanakusupport, uongozi wa Young Africans unakusupport?
Hii fahari inayojisikia mimi, kila msanii yoyote awe mkubwa awe mdogo anatamani kuisikia hii fahari, kwa sababu ukizungumzia ukubwa wa Yanga kwa sisi wasanii, mimi binafsi kuniuliza, Yanga ni kubwa kuliko lebo ya WCB, Yanga ni kubwa kuliko Konde Gang, Yanga ni kubwa kuliko lebo yoyote Tanzania hii. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukipata fursa kwa club kubwa kama hii, basi jua wewe unajulikana Afrika nzima. Sio, unaelewa? Sijapata bahati tu ya kwenda Kenya, lakini nasikia huko najulikana sana kuliko hapa nyumbani. Kuna wananchi humo. Wananchi Wananchi
humu tu. humu tu.
Ni humu tu.
Tarehe 25.
Tarehe 25. Bwana, kama una kiuno kitambi kitatufaa.
Humu tu.
Kama una kiuno tumbo kitambi cha bia kitatufaa.
Kwa mara ya kwanza Engineer Hersi anasikiza ngoma hii, alikwambiaje?
Cha kwanza engineer alinipa jina. Amenipa jina. Ameniambia bwana hii, alafu siku ambayo anakuja kuniona kijana wake anaona mbona mpole. Mbona anajiita Mbogo? Mimi najua mtu mmoja mkorofi, yani utulie, lakini mbona nakuona uko tofauti. Wewe utaitwa Pado. Pado MC, hilo ndio jina la engineer.
Kwa engineer kwa jina la
Pado MC.
Pado, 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 Pado.
Sasa Wananchi Sasa hii Pado nikasema ndio maana ukisikia huu wimbo mwanzo umeanza Pado.
Humu tu.
Ukiusikiliza huyo ipo kwenye akaunti. Akaunti ya Yanga ishapostiwa pale kwenye akaunti zangu Audiomack, nyimbo ipo. Ukicheki pale utakuta tu Pado MC ndio jina ambalo nalitumia, lakini nitawachanganya watu kwenye Pacome. Pacome wanangu Pacome kule wanamjua Mbogo MC, hawamjui Pado.
Zuzwa, Zuzwa,
Sio, unaelewa? Ukija kwenye muda, muda huyo, muda huyo, muda siri haya, dakika za jioni, Sauzi kajichokea, lazima atapiga simu tu, na sisi tutaipokea, Watu wanamjua Mbogo, sio, unaelewa?
ndo muda wake, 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 ndo muda wake.
Hatuna majirani
Sisi
na hatutaki jirani sio, unaelewa?
sisi,
Wanamjua Mbogo. Leo hii nakuja kwenye nyimbo ya ubingwa, natangaza jina jingine Pado, tawachanganya watu. Kwa ukifuatilia bado nalitumia lile lile Mbogo, lakini Mbogo imekuwa kama Diamond Platnumz Simba. Sio, unaelewa? Konde Gang na Harmonize Tembo. Na mimi bwana nini Mbogo. Sio kwa sababu niko Yanga ndio ningejiita chura. Huyu Mbogo MC, msanii wa Young Africans Pado MC.
Kwa upande wa wachezaji, Umemwimba Pacome, umemwimba Muda, Diamond na wengine wengi.
Naam. Yeah.
Wapo wachezaji ambao wanakuambia bwana, mimi nataka ya kwangu, yani mimi ndo niibebe songi langu.
Mimi na nyimbo ya Dickson Job, na nyimbo ya Dr. Ucho, na nyimbo ya Djigui Diarra. Tayari kikosi kizima cha Yanga na nyimbo zao, hususan mechi za kimataifa. Kwa sababu tuliishia robo na mimi kabidi niishie pale pale. Sana muimbia nani huo? Nusu tumefika. Lakini msimu unaokuja utasikia tu bwana mchezaji fulani basi nyimbo ukashapita tayari kitambo. Usije ukaniuliza nyimbo umeandika dakika ngapi? Hiyo nyimbo ipo tangu mwezi wa pili. Sio unaelewa?
Hebu tutupe kioo cha robo finali sasa. Mlipoisha robo finali.
Sasa robo finali si ilikuwa muda, si ndio?
Muda.
Roho mbaya au sio?
Muda huyo, muda huyo.
Ukiona Pacome ameanza wanangu.
Imeisha hiyo.
Haridi ya Uche upo ndani wanangu.
Imeisha hiyo.
Diamond akikuna kichwa wanangu.
Imeisha hiyo.
Injinia kitabasamu wanangu.
Imeisha hiyo.
Nganganga mguu wa shingo mguu wa roho.
Imeisha hiyo.
Msauzi akijichanganya lupaso.
Imeisha hiyo.
Nganganga mguu wa shingo tegela tumbo.
Imeisha hiyo.
We muda akipiga simu lupaso.
Imeisha hiyo.
Zanzibar finest. Huyu kwanza kiboko. Sehemu ya kupiga kichwa yanaweka ugoko. Namwita Ruba anakaba mpaka kivuli. Anapofunga timu inakaa pazuri. Muda huyo, muda huyo.
Ndo muda wake.
Muda siri haya.
Ndo muda wake.
Dakika za jioni.
Ndo muda wake.
Oya makolo washajichokea.
Ndo muda wake.
Lazima tapiga simu tu.
Ndo muda wake.
Na sisi tutaipokea.
Ndo muda wake.
Mama ukiona Musonda ameanza wanangu.
Imeisha hiyo.
Haridi ya Uche uko ndani wanangu.
Imeisha hiyo.
Diamond akikuna kichwa wanangu.
Imeisha hiyo.
Injinia kitabasamu wanangu.
Imeisha hiyo.
Tarehe 25 bwana, unaambia nini mashabiki wa Yanga? Surprise gani wategemea kutoka kwa
Na mimi nawatangazia hapa tarehe 25 itakuwa Mbogo Day, kwa sababu kila nyimbo ni ya moto na wananchi tunakutana sehemu moja. Wale ambao hawakuwahi kuniona live wataniona hapo. Kwa hiyo tarehe 25 itakuwa Mbogo Day.
Yeah. Bongo ja performance umeandalia wananchi.
Yeah, ni performance itakuwa kubwa sana na yenye ujazo hali ya juu.
Umo tu
Kwa sababu na vipaji visivyopungua vitatu.
Umo tu.
Mimi ukiniona nacheza mpira utakuja kuniambia ndugu mwandishi, wewe bwana acha kucheza mpira nini? Wewe bwana acha kuimba nenda kacheze mpira. Ukiniona na dance, unasema wewe bwana, kwani usingekuwa dancer tu? Mimi zamani nilikuwa dancer wa Dar es Salaam, unajua? Kwa hiyo huko nilikotoka mpaka hapa nilikofikia namshukuru Mungu. Ukifika wakati wa kuonyesha wiki ya mwananchi pale nitacheza mechi ile ya wasanii, nitacheza, utaniona pale. Siongei sana. Wewe Pacome. Wanangu Pacome. Nasema Pacome. Oya Pacome. Huyu jamaa ukimwona, huyu ni daktari wa Young Africans akitokea, hebu jitambulishe mwenyewe.
Mi bwana ni Chief Doctor, natokea zangu Mbagala huko ndo tulipokulia katika mazingira hapa na pale, na vivyo ni influencer wa klabu hii. Tupo kwa niaba ya kusupport team popote ilipo. Tupo pamoja kumsupport msanii wetu Mbogo MC aka Pado. Maana
Wananchi!
Humu tu.
Wananchi!
Humu tu.
Ehe, nani mwanangu?
Mzee wa kapu la pointi 3 muhimu leo sababisha mpaka sasa hivi tunanyanyua kwapa.
Wananchi!
Eh bwana jirani, ni ruksa tu kuja. Tumekukaribisha maana kijola chenyewe uliwahi kushona kabla hujakaribishwa.
Waambie.
Nimemaliza.
Sawa sawa eh.
Wai bana li hapa. Mchezaji pekee ambaye anaweza nikapata nafasi Simba. Yaani pale hamna haja ya kina Jobe sijui Jobu. Pale ukimweka Ali pale wote nje. Wote nje.
Wananchi!
Humu tu.
Wananchi!
Kwa jina naitwa Shebi Yanga. Wananchi
humu tu.
Bana, naitwa Mdoli Yanga, Mdoli Yanga. Ukiona Mdoli sehemu yoyote ni ujue ndo mimi. Mdoli Yanga.
Wanaonaga hapo hata hawakujuaje.
Hawezi kunijua. Si ndio maana tunapiga magoli tunachukua pointi zetu tatu kwa sababu sijui. Hatujui tunaingia hivi. Na tunawaambia tu makolo siku zote hata mgomba unakuta kifo kutokana na wazazi wake. Umenielewa? Wanakuambia oh, sisi tunamtaka nani hajasaini, hajasaini. Baba, sasa hivi kama Jemo na nguo ya kimya kimya, watoto wanasaini wanaliputa. Si umeona lile goli lile? Lile goli unaweza ukaenda kuchukulia mkopo. Lile goli la Aziz Ki.
Wananchi!
Humu tu.
Naam ndugu yangu.
Tumalize na ngoma yetu mpya na kama unavyosema iko Audiomack, iko kwenye official page zako na official page za club ya Young Africans.
Balaa tu golini kuna Diara, ila mtoto msheli akianzaga balaa tu, balaa tu.
Balaa tu.
Hapa kuna kibaba kule Kibwana Shomari, lakini jeshi balaa tu, balaa tu.
Balaa tu.
Jobu ndo kisiki ukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki, balaa tu.
Balaa tu.
Kati na nungu nungu amishuti ya shetani, golikipa mtamzika bungu.
Balaa tu.
Tumesajili majembe wao wamesajili laini, hoya kuja kushtuka wanangu.
Wamesajili laini. Ubingwa wa 30.
Nasemaje? Tumesajili majembe wao hoya kuja kushtuka wanangu.
Wamesajili laini. Ubingwa wa 30.
Humu tu, humu humu tu.
Wewe umo tu.
Kama una kiuno tumbo litatusaidia. Tukutane siku ya paredi hapo.
Umo tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.